Hello mpenzi mtazamaji wa Donta TV, hakikisha una subscribe channel yako pendwa wa Donta TV ili kuwa wa kwanza kupata video zetu mpya pindi tu zinapouploadiwa. Asante.
Kwanza njoo mkuwao, kwa mimi nimekumisi, unasumbua sumbua kichwa changu tu. Haya za shule.
Nzuri.
Umekuwa mweupe mama.
Ah, mama muongo wewe, ona hivi nilivyopauka.
Hebu mama yangu. Sijui kalala, si unamjua au kaenda kwenye draft. Hebu lete begi kwanza.
Nimekumisi, yani mpaka nimepasahau nyumbani.
Unapasawaji kwenu?
Dada, mambo?
Safi kakaangu, vipi?
Basi umejilaza?
Yaani wewe acha tu. Niambie.
Vipi sasa? Mbona nakuona umelegelegea vile? Nini sasa?
Nimeamka leo najisikia vibaya. Yaani kichwa kinaniuma, mwili haupo sawa kabisa. Mimi nahisi nina malaria.
Du, unahisi umepima?
Sijapima kakaangu, hata hela yenyewe ninayo. Yaani hapa nimeenda zangu duka la dawa, hapo nimenunua zangu dikopa, nimemeza. Ndio kidogo sasa hivi naona kichwa kinapungua.
Ni bwana mtoke mambo yangu kule mihangaiko kule. Leo tumepeka kokoto leo sijamaliza hata mzigo wangu. Kwanza na njaa kali.
Yaani wewe kila ukija hapa njaa tu. Yaani wewe kaka.
Wewe na njaa bwana. Mimi ndani kipo kule. Kwanza nikaanza mapema kule.
Yaani ndani kule kuna ugali babangu. Hauna hata mboga. Nilikuwa na kamboga kangu kidogo nimekula, nimemaliza. Ila ugali umebaki kama una buku hapo. Nenda kanunue samaki kwa Makidile uje ule.
Da! Ushakula zote.
Kaka, si unajua niko peke yangu humu ndani. Nafanya kujipangia vimboga kidogo.
Basi niingie hapo kwa Makidile hapo nikachukua dada ya mshee kidogo.
Haya.
Kile mzee kwanza huko kwanza. Maana
Si huku.
nakuja shapo hapa.
Haya.
Siwema. Vipi, mbona umekuja kukaa nje?
Amna, napunga punga upepo tu hapa.
Basi sawa, mimi natoka. Naomba usiende popote. Siwema, ukitoka nakuja kugombana. Nikwambia kabisa. Mimi naenda kwa Mama Hadija, nimesikia kuna msiba. Kwa hiyo na mimi naenda huko. Kwa sasa ole wako utoke hapa. Nakuja kukuvunja meno. Ila tena naomba upike.
Sawa.
Nikija nikute chakula hapa. Kwa heri. Patrick mdogo wangu. Nimekuita hapa, nilikuwa nina shida. Si unajua mjomba wako anasoma chuo. Hivi ninavyokuambia amerudishwa tangia jana. Pesa sina. Sasa nimekuita hapa kakaangu, nahitaji msaada wako. Nijazie kijipesa hata kidogo tu, na mimi nitaongezea kidogo ili tukamlipie kule aendelee na masomo.
Huu mtihani dada yangu. Na angalau tunafahamu kwamba maisha yetu kwa sasa hivi yalivyo. Hata tu nguo kubadili hapa juu. Yaani kwamba pesa kubadili nguo yenyewe hatuna dada yangu. Sasa sijafahamu kwamba tutafahamu mbinu gani tuweze kupata pesa.
Sasa kaka utanisaidiaje? Kwa sababu yote 9 10 shule kaka. Kesho na kesho kutwa utakuja kutusaidia sisi wote.
Ni sawa. Lakini dada yangu, jinsi unavyojua kwamba kazi yangu mimi ndio kwanza ya kokoto hii. Mpaka tukaponde ponde, tukaponde ponde, tuyakusanye yakusanyike mengi tuanze kuwauzia matajiri. Na kipindi cha masika hiki, yani ndo kwanza barabara zimekuwa ni mbovu zote. Yaani magari hayapitiki, mchanga haufikiki. Yaani kwamba kokoto zinadorora mpaka sasa na malumbesa matatu. Hakuna hata anayeulizia kusema hata basi ndo basi 2000 2000 basi. Hata 500 hakuna. Na ndo wale unashinda nyumbani nimekaa hapa. Huwezi amini, sina senti 5, sina shilingi 100 nyekundu mimi nakwambia dada yangu.
Nahitaji unipe hata changamoto yoyote hapa, msaada wako wote, hata wa mawazo. Unajua.
Basi sasa dada yangu, mimi nadhani tuweze kununua muda tu. Basi nipatie kama mwezi mmoja tusikilizie kwanza upepo na kwendaje. Kwa sababu kwamba biashara zetu sisi kwamba utegemea wateja waje kuulizia tuweze kuuza mzigo na pesa iweze kuingia. Mimi nadhani hebu basi niweze kupata basi muda kidogo basi kuitafuta hiyo pesa, mambo yaweze kuwa sawa dada yangu.
Basi mimi nitakusubiria huo mwezi mmoja, na mimi nikiwa najichanga changa, basi tutajua tumsaidieje.
Kama mwaka huu hizi ngozi za zichuni zikienda kuuzwa huku.
Chune ngozi tena kakangu, tutaishije? Si nikufa huko.
Hata dada bwana, mimi na leo kiukweli sina senti 5, hata sifahamu kwamba tunakula nini ndani dada yangu.
Mimi hapa nimechambua tembele asubuhi, lipo humo ndani. Namsubiria tuanze kulipika, tupike tule ugali. Hapa ni mwendo wa ugali kakaangu, nadhani tutafanya nini?
Alhamdulillah bwana. Kama swala la tembele lipo hapo. Acha nijilaze kwenye mkeka dada yangu hapa.
Ehe.
Nadhani hata muda wako usipoteze mapema kabisa, kaanze shughuli mapema maana vitu tumboni vinagongana hapo, mara kulia kushoto. Yaani sijisikia hata.
Haya poa.
Dada yangu.
Patrick, nimekuita mdogo wangu. Utashangaa maana kila siku nakuita wewe vikao. Lakini naumia.
Najisikia vibaya ninavyomuona binti yangu anazurura tu. Kama unavyojua watoto wa kike, matokeo yake ya kuzurura, mshahara wao ni mimba. Hicho ndo ninachokiogopa.
Sio kimya, mapambano yanaendelea dada yangu. Hujui sasa hivi bwana, mishemishe zimekuwa ni ngumu kidogo, lakini mwanga sio mbaya sana. Kwa sababu hapo jana nimetoa mizigo yangu hizi za kokoto. Mimi nadhani boss tunasikiliza tu kwamba tuweze kumaliza mambo. Nadhani siku mbili tatu hizi hapa mambo yatakuwa ni safi, nita clear kila kitu kwa upande wangu mimi. Palipobakia hebu ngoja tusikilize kwamba tuone Mwenyezi Mungu atuamshaje kwa siku hizi mbili tatu.
Sawa, jitahidi basi kakaangu. Sawa, jitahidi basi kakaangu.
Usijali bwana dada yangu. Vyuma vimekaza bwana.
Kweli vimekaza. Sasa tuvitie grease basi vilainike. Maana unavyokazana vyuma vimekaza, vyuma vimekaza. Lakini yote 9 10 tumwangalie huyu ni mtoto wa kike unajua. Tutaadhirika hapa sisi.
Usijali bwana, hili imeisha.
Maana majirani wenyewe kama unavyowajua saa hizi washaanza kutucheka. Hey, hey, hey.
Ndio dada yangu bwana. Mimi nadhani tupambane siku mbili tatu hizi. Tuone namna gani tunapata chochote dada yangu.
Basi haina shida bwana, jitahidi jitahidi. Mtu mwenyewe unamjua wa kike yule.
Usijali bwana, avumilie bwana huyo naye. Yeye mwenyewe anaona kwamba hapa nyumbani hamna lolote. Mama yake ndio huyo, mjomba yake mimi ndio huyo.
Yaani.
Wewe ndio uko basi, ningeanza mimi.
Nitamwambia mama.
Basi sawa bwana, mimi ngoja nitoe kidogo. Nadhani tena kwenye draft hapo, nikapiga piga draft hapo nipeleke muda maana sina tamisho yoyote.
Haina shida. Mimi nipo kabisa. Sawa. Basi usichelewe, mambo ya kuitana itana hatuyataki.
Na dada yangu, kwanza ningependa kutangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kiukweli hakuna mtu mwenye hali nzuri sasa hivi. Kila mtu ukimgongea mlango odini anakuambia hana kitu. Mifuko meupe imepigwa pasi, jua kali paka mifukoni. Lakini nimeungaunga vipengele we, nimeenda huku kokoto changanya, weka zege, mzigo juzi nimetoa. Nilikwambia nafuatilia. Bwana nimefanikiwa.
Wewe.
Na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kile kiasi ambacho nilikuahidi chote kabisa nimekipata.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli.
Ndio. Basi mimi labda ningependa kusema kwamba upande wangu mimi nishakamilika. Sasa sijui upande wako, sijui ndio umeshakitafuna kwenye vikoba, sijui kwenye vijumbe huko, sijui wewe sasa.
Mimi naanzaje kula hela ya mtoto? Naanzaje kula hela ya ada mimi? Na wakati mwenyewe sipendi akae hapa nyumbani.
Yaani, maana mimi nahofia kwamba isije nikaitwa babu mapema hata mvi sina.
Unadhani mimi naogopa kuitwa bibi? Siogopi, ila ninachoona aibu ni hawa majirani wanavyotucheka. Mtoto haendi shule, mtoto yupo tu. Yaani roho yangu inaniuma sana. Yaani mradi imepatikana hiyo hela. Yaani ni kusema asante Mungu na asante pia kakaangu kwa kupambana mpaka hiyo hela kuipata.
Basi sawa. Mimi nadhani si jambo la kupoteza wakati. Atupishe hapa. Maana mwisho wa siku hapa kinachofuatia hapa nitakuwa babu mapema, babu hapa. Hata ndevu sina.
Ndio ninachokikataa mimi.
Nitakuwa babu mapema. Bibi huyo.
Mimi nitakubali kuitwa bibi, lakini tatizo kuchekwa na majirani.
Jamani, yani.
Yaani mpaka dakika hii kwanza wanatucheka. Mtoto wao kabaki nyumbani, mjomba mtu nkuzurula, mama mtu yeye haeleweki. Lakini mradi imepatikana kaka, ni kumchukua tu nakwambia ni kumrudisha shule.
Wacha bwana huyu arudi shule. Habari za majirani kutucheka, wacheke paka meno he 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 he, wacheke tu, lakini sasa tutafanyaje sasa? Kwa sababu lenye ndio hii bwana.
Yaani na asante Mungu, asante sana mdogo wangu. Yaani asante Mungu akujalie. Yaani Mungu akufanikishe kwa kila jambo lako unalolifikiria kakaangu.
Wewe ndugu yangu bwana ana. Basi sawa bwana, mimi bwana. Acha mimi nile kahewa safi hapa kwa sababu kule juu bwana Bati imeziba ziba, jua kali, joto, acha jilazilazi hapa. Nizidi kulifaidi ili liupepo la Mwenyezi Mungu bwana.
Basi sawa. Siwema mwanangu. Nimekuita hapa tena kwa mara nyingine. Hii ni mara ya pili sasa naongea. Mimi na mjomba wako tumepambana we. Yaani mjomba wako maskini ya Mungu, kama unavyomjua kazi zake. Amepambana huko aliko, sijui anapasua mawe sijui wapi. Nadhani unajua kazi ya kupasua mawe mama yangu. Kisopwa ndani ndani huko. Ameumia kwa ajili yako. Mpaka kakaangu ameipata hela. Na ameshaniambia kwamba hela tayari imeshatimia. Sasa na wewe hapa ndo nakwambia kabisa kwamba muda wote, saa yote inabidi wewe uende shule. Ila kikubwa zaidi ninachoendelea kukusisitiza na nitaendelea kukusisitiza kama mama yako, mwanangu, elimu ni funguo ya maisha. Nadhani nilishakwambia. Naomba uende ukasome.
Usijali mamangu, mimi nitaenda nitasoma. Nitafanya kila ambacho kimenipeleka shule. Hautajutia pesa yako mamangu. Kwa sababu naelewa machungu ambayo mnayapata. Mnahangaika kwa ajili yangu mamangu, usijali kuhusu hilo. Mimi nitasoma kadri ya uwezo wangu na nitafanya vizuri, mambo mengine yote yataenda sawa mamangu.
Siwema mwanangu, ninarudia tena kwa mara nyingine. Kazingatie masomo. Kasikilize kila unachoambiwa na mwalimu wako. Ili taraa kama nitakuwa nipo hai mamako, utakuja kunisaidia.
Usijali mamangu, na kupromise. Yaani kila kitu kitaenda sawa. Nitasoma na hautajutia hela yako mamangu. Yaani nitasoma na kuahidi hilo mamangu. Na pia mwambie mjomba asiwe na wasiwasi.
Kama ulivyonielekeza toka juzi, umeona nikusaidie kutafuta binti yako. Binti yako leo nimemtafuta sana, kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi sijamuona. Umeona? Ila wewe angalia mpaka jioni. Asiporudi nyumbani, si unajua mtoto wa kike yule ana harakati yote hapa mjini na bado anasoma. Umeona? Wewe mpaka jioni asiporudi nyumbani, na kuomba dadangu usidharau, ila hapa ni jambo kubwa. Umeona? Nenda kesho asubuhi kituo cha polisi katoe taarifa. Bwana mwanangu mimi simuoni. Umeona dadangu? Mimi nimehangaika sana leo asubuhi kumtafuta binti yako sijamuona.
Itakuwa ameenda wapi?
Ndio hapo sasa. Alafu kumbuka yule ni binti. Bado binti mdogo tena anasoma. Umeona? Alafu kumbuka na hii dunia imechafuka. Dunia sasa hivi imeharibika.
Hiko ndo ninachokiogopa kakaangu. Hicho ndo kinachonitishia amani kakaangu. Yaani mpaka nikaomba msaada kwako. Yaani nahitaji unisaidie. Na ndio maana nimekufuata ili unisaidie kumtafuta.
Sawa dadangu, kama nilivyokuambia, nimehangaika sana toka asubuhi. Nimemtafuta sijamuona. Kwa hiyo nakwambia tena na tena. Asiporudi mpaka leo jioni, wewe nenda kesho kituo cha polisi ukatoe taarifa. Uone maskari wanakusaidiaje. Maana yenyewe ndio amekabidhiwa nchi. Tumeelewana dadangu?
Sawa kakaangu. Mimi naweza nikasema asante kwa msaada wako kuwa karibu na mimi. Ila na ngojea nilale, nisubiri mpaka jioni, nilale, kesho asubuhi nikiona kimya, inabidi kweli niende polisi.
Sawa dadangu, fanya hivyo, tupo pamoja basi.
Haina shida.
Sawa dadangu.
Wazazi wangu, mimi nafikiri tumewakosea pakubwa sana, mimi pamoja na Siwema, lakini tuache hayo yaliyopita na tuangalie yajayo. Siwema mimi nampenda sana na Niko tayari kwa lolote, niko tayari kumwoa Siwema. Mimi nampenda sana. Kwa hali yoyote mimi nitaishi naye. Lakini kwa yote ambayo ametokea, mimi naomba mtusamee tu, sisi ni ujana tu ambao unatusumbua.
Mjomba.
Mimi najua tumekosa, lakini sisi ni vijana tu mjomba. Dunia tu inatuchanganya. Nakumbuka ile siku ambayo umetukuta kichochoroni, Siwema alikutukana kwa sababu yangu mimi. Najua kiasi gani mjomba nilikuumiza na kukuweka katika wakati mgumu, ukadhalilika na jamii nzima. Naomba unisamee mjomba wangu. Mama, najua jinsi gani unavyoumia na unajua muda gani ambao umetumia na kupoteza hela zako, mali zako kumsomesha Siwema, ukafikia hatua mpaka ya kuuza kiwanja chako. Lakini mimi nimekatisha safari ya Siwema, lakini sio kwa ubaya. Sio kweli, mimi nampenda mama, niko tayari kumoa, lakini hii safari siwezi peke yangu. Wazazi wangu, Siwema sasa ni mjamzito, anahitaji malezi ya wazazi wake. Mimi kuwa naye geto kikweli haipendezi na haileti picha nzuri. Anaweza
Basi sawa. Hiyo amani ambayo nyinyi mnaitafuta mnaitaka tumeshawapa. Hapa amani ipo kabisa, ndio maana mpaka sasa hakuna aliyeinua panga, hakuna aliyeinua rungu. Sisi bwana tunaombeni bwana, nendeni salama, kwa sababu maisha yenu kwamba mlianza salama, mkachukua na salama, muondoke salama, na sisi kwamba na dada yangu hapa mtoshe salama tusife. Kwa sababu nyie kwa hali hii dada yangu hawa tu wana pressure sisi watoto hawa.
Hapana mjomba, usiseme hivyo. Mimi ni binadamu sawa na mapungufu yangu, lakini kwenye hili mjomba, mimi sitaki kulitazamia sana. Nachokiangalia hapa ni usalama tu wa Siwema. Siwema saizi mjomba ni mjamzito, na tukizidi kuangalia mambo yaliyopita hatuwezi fanya chochote mjomba. Mimi naomba tusamee, sisi tumekosa ndio, lakini naomba urudishe moyo wako nyuma mjomba. Nampenda sana Siwema. Na swala la ujauzito mimi niko tayari, nitapambana kwa hali yoyote, kwa kidogo nacho Mwenyezi Mungu anatujalia, basi nitajitahidi kumlea Siwema, lakini nachotaka kwamba amani iwepo baina yake na sisi.
Nadhani umri wako na wangu si mbali sana kabisa.
Ndio.
Sisi tumewasikia vizuri sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa maneno haya ambayo mimi mpaka sasa hivi hapa nakukatisha. Hatuna ubaya nanyi. Tumeombea baraka, ndio mpaka leo mmekuja hapa mpo salama, kwa sababu huyu sisi ni damu yetu. Lakini hatutaki tena ukaribu na ninyi. Yaani sisi tunatakia kwamba huyu hatutaki hata senti 5 ya mali yako. Shilingi 100 nyekundu tuhitaji sisi. Kwamba tumekukabidhi wewe, yani kwa sasa wewe uwe baba yake, uwe mama yake. Yaani kwamba hivi tumekupa bure huyu. Tumekutunuku sisi. Yaani kwamba ile elimu tulompa japo ni ndogo ndogo, kaenda chuo kidogo hajaimalizia, lakini tunashukuru kwamba kampata mtu sahihi. Mpaka sasa yuko mzima na kitumbo chake haja, maana amondoka hana cheo, sasa amudi ni mbunge huyu. Sasa sisi kwamba asante sana kwa kumlea mwanetu mpaka sasa na afya yake amekuwa mbunge. Tunaomba tu muende mwishi maisha salama hata dadangu.
Sawa, tumeshawasamehe.
Shukuru sana kama umerudisha moyo wako nyuma. Siwema.
Mimi nimewasamehe kwa sababu mimi ni mzazi na mzazi atabaki kuwa mzazi. Na mtoto akikunyia kiganjani huwezi kukata kiganja tu ukasema ukitupe, inabidi ukioshe uendelee na mambo mengine.
Ndio.
Ila mimi ni mtoto wa Kisambaa. Mimi yani kwa kifupi sisi ni Wasambaa. Na Wasambaa wana mila zao. Kwa sababu mimi nimetamka maneno mengi sana kuhusu huyu mwanangu, nimemlani kwa kifupi. Na hapo alipo ni mjamzito. Na sisi kikwetu kwamba mjamzito sio kikwetu, yani watu wote mjamzito ni sawa sawa yupo kileleni. Yani kashika kijitawi kidogo, yani kwamba muda wote kile kitawi kikifanya kwacha, kile kitawi kinaanguka, anaenda chini. Matokeo yake kwenda chini nini? Ni kufa. Kwa hiyo sasa ili mutake kabisa tuyaoshe haya mambo yaishe kabisa, inabidi huyu nimsemee Siwema.
Basi sawa mama, mimi niko tayari. We, kama kuna matambiko yoyote, Kama kuna utaratibu wote, si tuko tayari mamangu, ndio maana niko hapa.
Yaani nikisema nifuate tambiko tutamaliza, ila kwa sababu mimi si ndo niliyatamka.
Ndio.
Ehe, kama kinachoongea ni mdomo, basi na leo mimi namuosha Suwema leo.
Ndio.
Yaani Wasambaa tunasema kionga nkanwa na kishunta mbui nkanwa. Yaani kwamba kinachosema ni mdomo na kinachoosha ni nini? Ni mdomo.
Ni mdomo.
Sasa mimi leo nasema Suwema, nimetamka maneno mengi sana juu yako mwanangu. Ila kwa sababu mimi ni mzazi, nitabaki tu kuwa mzazi. Yaani baba watakuwa ni hivi, ila mama ni huyu mmoja. Sababu baba, unajua watoto wa kike tunasingizia lakini mama hawezi kusingiziwa hata siku moja. Sasa mimi leo ninaosha kwa moyo wangu mdomo. Mdomo wangu mimi ndo naosha kwako kwamba nimesamee yote niliyotamka, yani nayaosha hapa leo. Ila kikubwa malizeni na mjomba.